Hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Uchaguzi ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na leo ikiwa ni siku ya mwisho, tunakwenda kumpata mwenyekiti mpya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mtanange ni mkali kati ya mwenyekiti ambaye anamaliza muda wake Freeman Mbowe na makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara Tundu Lissu, na kubwa zaidi ni hiki ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo, kambi ya kampeni ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe anayewania kutetea kiti chake imeripotiwa kudhibiti kura zaidi ya 700 za wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho, huku jumla ya wajumbe wote wanatarajiwa kufikia 1328. Kwa namna hiyo, kwa jinsi ambavyo ilivyo, unaweza kusema kwamba Freeman Mbowe ameshinda moja kwa moja. Freeman Mbowe adhibiti kura 700 dhidi ya Tundu Lissu. Uchaguzi huo unaotarajiwa kufanyika leo tarehe 21 Januari mwaka 2025 katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa chanzo cha kuaminika kutoka ndani ya timu ya kampeni ya Mbowe, wajumbe hao halali na wenye sifa za kupiga kura wamewekwa katika kambi mbalimbali jijini Dar es Salaam, zikiwemo maeneo ya Ubungo, Manzese na Buguruni. Hatua hiyo inalenga kuhakikisha uaminifu wa wajumbe hao katika kumpigia kura mgombea huyo. Mmoja wa wajumbe walioko kwenye moja ya kambi hizo amethibitisha kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kwamba wapo chini ya uangalizi maalum na hawaruhusiwi kutoka nje ya maeneo waliopo. Ameeleza kuwa ulinzi umeimarishwa na unasimamiwa na moja ya kampuni za ulinzi jijini Dar es Salaam. Chanzo hicho kiliongeza kuwa huduma zote ikiwemo chakula, malazi na vinywaji zinatolewa bure kwa wajumbe walioko kambini. Aidha, wajumbe hao wameahidiwa zawadi maalum endapo Freeman Mbowe atashinda uchaguzi huo. Usiku wa kuamkia leo, unaambiwa Freeman Mbowe amefika kutembelea kambi hizo na kuzungumza na wajumbe wake katika hatua ya mwisho ya kampeni. Mengi zaidi tutazidi kuwahabarisha huku tukiona nini ambacho kitatokea baadaye, na tutazidi kufuatilia kwa karibu mwenendo wa uchaguzi huu wa Chadema ambao umekuwa ni gumzo mchini kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kufuatia taarifa hii ya Freeman Mbowe kudhibiti kura 700 dhidi ya Tundu Lissu. Watu wengi wamekuwa na maoni mbalimbali. Mbowe James amekomenti hapa kwenye peji ya Jambo TV, anasema chombo cha habari mnapoamua kuandika habari za uongo kama hizi, napata mshtuko sana juu ya project ya Jambo TV kwenye huu uchaguzi. Anyway, kwa faida yenu Freeman yupo nyumbani amepumzika, yaani akikanusha ya kwamba Freeman Mbowe amewatembelea wajumbe usiku wa kuamkia leo, na katika kambi hiyo wako wajumbe wasio wapo 700. Kwa namna hiyo kama wajumbe wanaopiga kura wako 1328, unaweza kusema kwamba Mbowe ashashinda. Lakini mtoto wa Mbowe James Mbowe, komenti yake hii hapa, anasema chombo cha habari mnapoamua kuandika habari za uongo kama hizi, napata mshtuko sana juu ya projekti ya Jambo TV kwenye uchaguzi kama huu. Lakini kwa faida yenu Freeman Mbowe yupo nyumbani amepumzika. Gerald Hando amekomenti vita ni kali sana. Lakini pia mwingine anasema kwamba kushinda kwa Mbowe ndo kufa kwa Chadema. Lakini pia mwingine anasema kwamba wamewekwa katika kambi mbalimbali, yani ni mateka. Lakini pia mwingine anasema kwamba Mbowe hawezi kushinda bila dhuluma uchaguzi huu. Mwingine anasema kwamba wajumbe sio watu wa kuamini, wanaweza wakakushangilia ukiwa nao, lakini ukionesha kisogo imekwisha hiyo. Narudia tena kusema Mbowe ni master. Lakini pia mwingine anasema kwamba CCM ina nguvu sana ise, washawekeza kwenye duka lao la Mbowe. Una nafasi pia ya kushare na sisi maono yako. Kama nilivyokuambia hapo awali, tutaendelea kufuatilia kwa ukaribu kabisa uchaguzi huu. Endelea kuwa karibu nasi ili tukuhabarishe na uweze kufahamu mengi zaidi ambayo yatajiri katika uchaguzi huu siku ya leo. Hii ilikuwa ni Gumzo Tanzania tangu Lissu alipotangaza nia ya kuwania kiti cha uwenyekiti. Kwa hiyo leo ni final, tutaona nani ataibuka kidedea. Kwa habari mbalimbali, kaa karibu nasi kila wakati.